Umewaona magolikipa wa Simba? Moja kati ya habari kubwa inasema kwamba kamera ubao za beba makipa. Huyu kocha wa magolikipa wa Simba, kila mchezo wa Simba kama umefuatilia, huwa anafunga kamera nyuma ya goli. Timu ikihamia huku anahamisha ile kamera nyuma goli. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba magolikipa wa Simba wanakuwa bora. Pinpin Camara bila shaka umemuona. Aishi Salum Manula bila shaka umemuona. Ali Salim bila shaka umemuona hata jana katika national team. Bwana, wewe ni shabiki wa timu gani kwanza? Hebu nikumbushe ndugu yangu.
Mimi nadhani mwenyewe unafahamu kama mimi mpenzi wa Yanga na mwanachama pia wa Yanga, na kijiwe chote pale asilimia nyingi sana kama unavyojua kina timu Karimu.
Bwana, goalkeeper wa Simba hawa wanafuliwa kweli kweli kwa ajili ya kuleta upinzani mkubwa kwa moja kati ya magolikipa ambao wamekuja hapa Tanzania, na mzungumzia golikipa Djigui Diarra. Unaamini Pinpin Camara anaweza kaja kuuondoa utawala wa Djigui Diarra msimu huu?
Kwanza kuna sehemu moja ulinukuu kusema kwamba msimu ulioisha sawa ameruhusu magoli mangapi? 25. Sawa, tunarudi kwenye ligi yetu ya Kibongo. Kwa uangalie mpaka sasa hivi golikipa karuhusu magoli haya mawili. Magoli mawili kacheza na timu gani? Aina gani? Kacheza na Yanga, amecheza na siku ya nani ile Yanga Simba Day. Sawa, tulipofuatilia kacheza mechi gani? Sawa? Kacheza mechi mbili ambazo za ligi. Hao wale waliocheza nao je, wapo kwenye level gani ambao ni level ya chini sana. Kwa hiyo mimi leo siwezi kuizungumzia kwamba huyu bado ana ubora wakati aliocheza wapinzani aliocheza nao bado ni wadhaifu. Nazungumzia kama hiyo kamera. Kamera wenzetu sasa hivi wapo kwenye slogan ya kutengeneza jina likue ama brand. Sawa, ina maana sijaona barani Ulaya ama kwenye vilabu vyetu vya Azam au Yanga, sijawahi kuona kwamba kocha ama golikipa anakopo kama mwandishi wa habari anamfungia kamera golikipa, ila je yale mashuti yanayodaka itengenezwe aweke kwenye mtandao wauze. Ila bado mimi sijaona. Ila kikubwa tu mimi nasimama mechi ya juzi nimemwona Aishi Manula, sawa, na nimemwona huyu golikipa ambao Kamara. Mimi na imani Aishi Manula bado anasimama kwenye level yake, kwa kuwa bado naamini kwanza hii ni Tanzania wani. Sawa, ila kwa kuwa bado hajapata nafasi na hajapata nafasi kutoka nini na ile slogan iliyoisha mara ya kwanza goli 5 ile imemsababisha kumtoa kwenye njia. Ila mimi na imani kama Aishi Manula atarudi kwenye form, huyu Kamara hawezi kumwasha, hawezi kumweka Aishi Manula benchi.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.